Sheria hii imewezesha makundi maalum wakiwemo wanawake na watoto kupata haki zao katika vyombo vya utoaji haki. Kwa sasa tunao wasaidizi wa kisheria 4195, na hapa pia tutakuja na mkakati wa kukaa na wenzetu wa tasnia ya sheria tuweze kujua wanatusaidiaje, tunashirikianaje ili watoa huduma hizi wa kujitolea wawe wengi zaidi. Maana katika masuala haya ya kijamii, napenda kuwaeleza nyinyi vijana ambao ni taifa la kesho, mnahitaji sana kuwa na moyo wa kujitoa, kwa sababu unapojitoa kuchangia maendeleo ya taifa lako, hasa katika nyanja ya kuwafanya watu wafurahie, wawe huru, wasiwe na ukatili, unafanya pia ibada njema. Kwa hiyo wito wangu kwenu wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala haya ya sheria, tuungane ili hii hesabu ya 4195 ikaongezeke. Mwisho wa siku huyu aliyekatiliwa akapate haki yake, lakini kikubwa, mtu anayejipanga kumkatili mwenzake ajue kwamba mkono wa sheria ni mrefu, utamfikia huko uliko. Tunahitaji ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Miradi yote hii inatekelezwa na shirika la UNESCO kwa kushirikiana na serikali yetu. Ninatoa shukrani za dhati kwa niaba ya serikali kwa juhudi hii kubwa mnayoifanya, na ninawahakikishia kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono na kuwapa ushirikiano kila panapohitajika kufanya hivyo, ili kwa pamoja tuendelee kumuinua mtoto wa Kitanzania kwa kumjengea mazingira rafiki akiwa chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeelezwa kuwa mradi huu utavinufaisha vyuo vikuu viwili, na tuliona hapa kwenye wasilisho iliyopita vyuo vikuu pamoja na kampasi zake zote.
Jina naitwa Peter Godwin Hongole, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni spika wa Bunge Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa pekee kabisa nipende kushukuru UNESCO kwa kuweza kuona umuhimu wa kuanzisha programu hii ya madawati ya kijinsia katika vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa lengo la kuweza kusaidia kuondoa na kupunguza au kuondoa kabisa matatizo na changamoto za kijinsia. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutambua umuhimu wa masuala ya jinsia na kuweza kuanzisha kuitenga Wizara ya Jinsia kutoka katika Wizara ya Afya na kuifanya kuwa wizara pekee ambayo amemkabidhi Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ambaye leo alikuwa mgeni wetu rasmi. Amezungumza na kuonyesha azma na nia ya serikali katika kuweza kupambana na changamoto hizi za kijinsia. Hivyo basi tunaamini kwamba kupitia uwepo wa wizara hii kwa kushirikiana na taasisi za elimu ya juu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itaenda kuwa dawa ya matatizo na changamoto nyingi za kijinsia ambazo zinaikumba jamii yetu ya Kitanzania. Na sisi kama wasomi tunaamini kwamba kupitia wizara hii tunaweza kuziondoa changamoto zote za kijinsia ambazo zimekuwa zikisumbua jamii yetu ya Kitanzania na kusababisha kuleta changamoto za kimaendeleo katika nchi yetu. Asante.
Jina langu ni Upendo Paulo Lugendo, Makamu wa Rais Serikali ya Wanafunzi DARUSO, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kutumia nafasi hii kushukuru UNESCO kwa kuja kuanzisha mradi huu wa O3 Plus katika vyuo vyetu hivi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma, ambao mradi huu una lengo kubwa la kuweza kukuza na kustawisha ustawi wa wanafunzi katika vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati. Lakini vile vile kuanzishwa au kuzinduliwa kwa dawati la jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao tunaamini kwamba kupitia dawati hili itakuwa ni kama waanzilishi wa ufunguzi wa madawati mengine mengi zaidi katika vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati nchini Tanzania. Kupitia dawati hili la jinsia ambalo limefunguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na yatakayofunguliwa katika vyuo vingine vyote, tunaamini kwamba itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali za kijinsia ambazo zinawakumba wanafunzi katika taasisi za elimu ya kati na elimu ya juu. Na kupitia madawati haya itakuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kutunza kumbukumbu nzuri za matukio, lakini na changamoto ambazo zinatokea na kuendelea kuzitafutia utatuzi wake katika mazingira haya ambayo wanafunzi tunaishi.
Majina naitwa Sauda Charles Mahui, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Pia ni mwakilishi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na jumuiya kwa ujumla. Wa dawati hili la jinsia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sio kwamba itakuwa ni Dar es Salaam tu, pia katika vyuo vingine vya elimu ya kati na elimu ya juu. Na dawati hili natumaini litakuwa ndo njia pekee na njia sahihi ya kusaidia katika kupambana na sio kupambana tu, pia kufuta kabisa matatizo ya ubaguzi, mambo ya sexual health education kama ilivyozungumziwa ndani kwamba tunapaswa tutambue elimu ya afya. Pia italeta usawa vyuoni na pia itatupa nguvu sisi wasichana wa kusimama na kusemea unyanyasaji huu ambao tunaupitia vyuoni.